Jumla ya wahamiaji haramu 63 raia wa Ethiopia waliokamatwa katika kijiji cha Kidoka wilayani Chemba wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Dodoma. Mahakama hiyo chini ya hakimu mkazi mfawidhi Rebecca Mbilu, hata hivyo, imeshindwa kuwasomea mashtaka kwa kukosekana mkalimani na hivyo kulazimika kuiahirisha kesi hiyo hadi tarehe 20 ya mwezi huu ambapo wahamiaji hao haramu watafikishwa tena kusomewa mashtaka yao. Mwandishi wetu Idi Maalim ana taarifa kamili.
Ni Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, mahali ambapo inapatikana pia mahakama ya hakimu mkazi. Baadhi ya wahamiaji haramu kutoka Ethiopia wakipanda basi la polisi maarufu kama Karandinga kurejeshwa mahabusu. Hii ni kutokana na hakimu mkazi mfawidhi Rebecca Mbilu kushindwa kuelewana lugha na hivyo kulazimika kuiahirisha kesi yao. Ili kuhakikisha kuwa mahakama inatenda kazi zake kwa mujibu wa sheria, Hakimu Mbilu amewataka waendesha mashtaka kuhakikisha kuwa wanawapata wakalimani wa kuwatafsiria mwenendo na kiini cha mashtaka dhidi yao ili kuhakikisha kuwa haki inatendeka. Jumla ya wahamiaji haramu 64 wanasadikiwa kuwa waliingia nchini kinyume cha sheria wakitokea nchini Ethiopia na kusafirishwa kwa lori lililokuwa limepakia magodoro hadi kijijini Kidoka wilayani Chemba, ambapo walitambuliwa na wanakijiji baada ya gari lao kuharibika wakiwa wanaelekea mkoani Mbeya, huku mmoja kati yao akiwa amefariki dunia. Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.